Na tukisonga mbele, Kenya ilipoteza mchezo wake wa pili mfululizo wa kufuzu mpira wa vikapu kwa kina dada kanda ya tano huko Cairo, Misri. Kenya ilikuwa ikitaka kujikomboa kwenye mechi ya pili dhidi ya Sudan Kusini baada ya kupoteza 48-59 dhidi ya Uganda katika mchezo wa kwanza.
Defeated. Winless after 2 days of competition.
Hata hivyo, Sudan Kusini ilitawala kwa kuandikisha ushindi wa 86-69.
Ball movement. Great ball movement to find Reynolds.
Kenya itamenyana na Burundi katika mechi ya tatu kabla ya kucheza na wenyeji Misri katika mechi yao ya mwisho.
56, Egypt beat Burundi 124, which means last game. Looking forward to it. So for all of you basketball, Ngale, nice shot. Last second, Reynolds knocked it down. Last second, Reynolds knocks it down.